Upendo mkubwa. Mwaka ujao mwezi wa 8, haki lazima ende kwapi? Kwa haki. Na kitu ambacho nataka nikiweke wazi, ule upendo wa Mheshimiwa Ruto kwa wanakazi ama wakazi wa Pwani. Wakati tunapiga campaign tulifika hapa na kuna wazee waliongea wakati ule, waziri inaitwa ile charter, the county charters. We waziri, unakumbuka tulikuja kila county na rais alikuwa anataka kuweka zile county charters, na kina mama walizungumza hapa, vijana wakazungumza hapa, wazee wakazungumza hapa, na kila mtu. Kuna mzee mmoja akasimama akazungumza mambo ya port, bandari ya Mombasa. Ni kwa nini? Na akauliza ni kwa nini utendakazi wa bandari ya Mombasa umehamishwa kutoka pwani ukapelekwa Naivasha? Kuna mzee alizungumza mpaka karibu kulia hapa hapa Kwale. Na pia mkazungumza mambo ya mashamba yetu kama wapwani hapa Kwale. Mwezi hauishi pasipo wakazi wa Kwale kuvunjiwa makao yao Chausa ni mabwenyenye mazirehala mashamba gakweo ndojo sojo. Hiyo shida bado iko haiko? Lakini angalieni vile William Ruto amefanya. Baada ya kuapishwa, Mheshimiwa Ruto kwa kuonyesha mapenzi ya dhati kwa mpwani, kile kitu cha kwanza William Ruto alifanya ni kuonyesha wazi kwamba anajali maslahi ya mpwani. Wale ambao waliangalia runinga pale Kasarani, Mheshimiwa Ruto baada ya kuapishwa, manake alitumia Biblia, ni Mkristo. Baada ya kuweka Biblia chini alizungumza kitu pale. Mnakumbuka ni kitu gani? Mnakumbuka? Mnakumbuka? Ngojeni niwakumbushe. Baada ya kuweka Biblia, lile agizo la kwanza la rais, wazungu wanaita executive order, presidential executive order number 1 la Rais Ruto ni kwamba utendakazi wa bandari ya Mombasa iregeshwe Mombasa, iregeshwe wapwani wenzake. Atupenda hatupendi huyu? Ni mapenzi si mapenzi? Ni mahaba si mahaba? Sasa ikiwa huyu bwana tumemnyima kura, ameapishwa, na badala kutupiga teke, cha kwanza ni kuonyesha kwamba anapenda mpwani. Ni rafiki si rafiki? Angalia upande wa mashamba. Huyu Mheshimiwa Achani huyu, watu wake tulikuwa nao kule Ocean Beach Malindi. Magovernors wote 6 wa pwani mwaka jana tulikaa pale Ocean Beach Malindi, na kila gavana wa pwani akaambiwa aende kwa kaunti yake aangalie yale mashamba yenye utata, yale mashamba ambao wananchi wanahangaishwa, afanye orodha yake. Ile orodha ipatiwe Waziri Joho, Waziri Mvurya na Spika Kingi ili tumpelekee rais. Gavana Achani alikuja na orodha yake akaitupatia. Tana River akafanya hivyo, Lamu akafanya hivyo, Kilifi akafanya hivyo, Taita Taveta akafanya hivyo. Mashamba yote yenye utata hapo pwani sasa yako mikononi kwa rais na serikali yake. Na kadri tunavyozungumza hapa, mimi nataka niwaambie wakazi wa Kwale, Rais William Ruto amezungumza na mabwenyenye wanaomiliki mashamba Kwale, wanaomiliki mashamba Kilifi, wanaomiliki mashamba Mombasa, wanaomiliki mashamba Tana River, wanaomiliki mashamba Taita Taveta, wanaomiliki mashamba Lamu na